Hasani, Hasani, we kulikoni? Leo umewinda mtu?
Basi Hasani aliyekuwa amembeba Hilda hakuongea kitu, alimchukua Hilda akampeleka moja kwa moja katika hema yake, na wenzake kwa haraka sana wakamfuata nyuma. Lengo lao ilikuwa ni kutaka kujua kulikoni, na Hasani akawaomba boksi la first aid ili aweze kumhudumia mgonjwa na majeraha yake.
Ah, sasa nipeni boksi la vifaa la first aid. Aha, sawa sawa. Na sasa nyinyi tokeni nje, nataka nimhudumie mgonjwa, ana majeraha ya moto, na baada ya kumaliza nitakuja kuungana na nyinyi huko nje. Sawa sawa.
Basi Hasani baada ya kuwataka wenzake watoke nje, alikwenda kumhudumia mgonjwa, akaanza akamvua nguo binti ili ampake dawa sehemu ya majeraha ya moto. Baada ya kumaliza, alimwacha ndani kalala, na yeye akatoka nje ambapo aliwakuta wenzake wamejipanga duara wakiota moto huku wakila nyama choma ya wanyama wa porini. Hasani naye alienda kukaa hapo na ndipo akaanza kuwasimulia wenzie kile kilichotokea kule pindi ameenda msituni kuwinda.
Oh, kumbe kuna watu wanaishi kwenye huu msitu. Ndiyo bwana, tena ni hatari hao watu. Du, wanazungumza lugha gani hao? Lugha hii hii ya Kiswahili na kilugha pia wanachanganya humo humo. Sasa leo hawakutembea na filimbi, si ungetuita ndugu yangu? Ah, si nishazoea kila siku tunaenda mbali na tunarudi hakuna chochote, lakini leo du. Kwa hiyo bro, umeozeshwa? Ningefanyaje Halidi? Yaani hata kama ungekuwa ni wewe, naamini ungekubali kila kitu ili kwanza tu uokoe maisha ya mtu. Ah, ni kweli, upo sahihi. Yaani unajua vipi? Niliwaza kwanza tu nimsaidie, alafu tukishafika nyumbani tutavunja hii ndoa na yeye ataishi maisha yake. Kweli kaka, kweli. Lakini sema wana imani za kijinga sana. Yaani kengeza tu rafiki yangu. Lakini sasa mi nawaza mengi jamani. Kwa nini waseme kaua wanaume wawili? Yaani hadi sasa ukute yenyewe ni mambo haya ni kweli. Usikute na mkosi sana huyu. Maana unajua mambo ya msituni humu kuna mambo mengi sana humu. Hasani, usijepeleka matatizo nyumbani kwako ndugu yangu. Ah, Halidi, hivi elimu yako ndogo uliosoma ndio imekufikishia hapo na wewe unaamini kengeza zinatia mtu laana kweli? Hapana, sina maana hiyo Hasani. Ila sema ninachoogopa mimi ni walivyokwambia kila mwanamume aliyemuoa amekufa. Sasa kama hana mkosi, kwa nini atokee hayo? Uogopi na wewe umemuoa ukifa je? Ah, sijui kwa nini, lakini mi sina imani hiyo, sina imani hiyo kabisa. Mimi naamini Mungu hajaumba mtu mwenye mkosi. We ngoja tuone. Basi sawa.
Basi ilipofika muda wa saa 2 usiku waliona chombo kinakuja, kipo majini, kinakuja kuwavusha mto kutokea mpakani mwa Msumbiji kwenda Mtwara, na ndio kilikuwa kimefika muda huo. Chombo hiki huwa kinawavusha mara zote wanapokuwa wamemaliza kuwinda, na sasa ndio kilikuwa kimefika muda huo wa saa 2 usiku.
Afadhali tuondokeni sasa, maana leo umechelewa sana kuja.
Basi Hasani alikwenda ndani akafungasha kila kitu chake na akambeba Hilda, wakaondoka hao wakaenda kupanda chombo na safari ikaanza. Wakati wote huo Hilda alikuwa amelala tu, bado fahamu zilikuwa bado hazijamjia vizuri. Wakati wakiwa wapo kwenye chombo wakisafiri, basi kule nyumbani kwa Hasani, mama yake Hasani pamoja na mke wake Hasani, yani mtu na mkwe wake, walikuwa wanapata wakati mgumu sana wakimkumbuka Hasani kwa sababu wamekosa kuwa na mawasiliano naye Simu hazipatikani na wanashindwa kuongea naye kujua kwa nini amechelewa. Waliona amechelewa tofauti na kipindi chote ambacho amekuwa akienda kuwinda na hurudi mapema.
He, mama, hujalala tu? Nashangaa nimekuja sebleni na kuona umekaa unaangalia TV mpaka saizi leo.
Ah, mkwe, na wewe vipi? Hujalala hadi saa hizi?
Ah, yani nimeona nageuka geuka tu kitandani, usingizi hauji. Yani mama, sina raha. Sasa hivi mme wangu alitakiwa awe ameshafika au awe angalau ameshavuka mipaka ya Msumbiji, yupo Tanzania kama wenzie, lakini simpati kwenye simu. Ina maana bado yuko huko huko mpakani.
Yaani mie mwenyewe hapa nasubiri simu yake, sipati hata usingizi kwa kweli. Wenzie wamesharudi leo na wamesema waliobaki kama wakichelewa sana, basi kufikia jioni watakuwa wameshavuka. Naogopa sana, ndio ajira yake ya kwanza, isije ikawa vita imemshinda mwanangu huko huko. Ha, mwanangu anapiga simu jamani, hebu ngoja nipokee haraka haraka. Kijana wangu, oh, moyo wangu umetua sasa. Halo, halo. Halo baba, nakusikia. Halo, ni mtandao. Mama, nipo navuka. Naona mtandao unasumbua. Navuka. Unasemaje? Halo, halo, halo. Na simu yenyewe imekata tena.
Ehe, vipi mama mkwe? Niambie, mme wangu ni mzima?
Mtandao nasumbua, lakini nimesikia akitaja, ndiyo nipo navuka.
Itakuwa navuka mama. Ah, sitaki kuamini. Jamani, nimefurahi sana.
Mungu kajibu maombi yetu ya yeye kuja kabla mwanaye hajazaliwa.
Ni kweli kabisa mama. Haya, twende tukalale sasa. Oh, asante mwanangu kwa kumsubiri baba yako. Akija tu mimi nitamkumbatia na wewe utampiga mateke. Ah.